Kama unahitaji kuwa creative designer, lazima uhakikishe kwamba kuna software nyingi ambazo unaweza ukazitumia na kuweza kukamilisha kazi kutokana na matakwa ya mteja. Katika industry hii ambayo tumejitoa kuwasaidia watu, tunakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama unatumia software moja ama mbili, haujaongeza maarifa, itakuwa ni ngumu kwako. Na hii ni challenge ambayo nimekutana nayo. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube kwa jina la Himax Afrika, lakini kuweka komenti yako ili tuweze kujifunza kwa pamoja kwa yale ambayo unayafahamu. Lakini katika Instagram napatikana kwa jina la Himax Afrika na katika TikTok napatikana kwa jina la Himax Afrika. Na hapa katika challenge niliyokutana nayo ni hii hapa. Hapa kama ambavyo unaona, hii ni certificate ambayo nimetumiwa na mteja. Lakini huyu mteja hafahamu kabisa na masuala mazima yanayohusiana na designing kwa kutumia software za designing kama Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, hafahamu. Kwa hiyo yeye hii ameweza kutengeneza ni idea yake katika Word. Kwa hiyo anachohitaji yeye, anahitaji template ambayo hiyo template ataitumia kuwa anaweka majina, anaweza kuwaprintia wafanyakazi ambao wanakuwa wametoa service katika chuo hicho. Kwa hiyo mimi ninachomtengenezea, aliniomba nimtengenezee nini? Nimtengenezee template ambayo yeye atakuwa anajaza majina na kuweza kuprinti mwenyewe kule haliko. Hilo ndo lilikuwa hitaji au takwa la mteja. Na hapa unaweza ukaona idea yake ambavyo ameitengeneza, ameidesign. Mimi ni kuweza kumtengenezea katika njia ambayo ni nzuri na software ambayo itamrahisishia. Kwa hiyo kitu ambacho nilikifanya mimi, nilimwambia kama ni kutengeneza katika Word itakuwa ni complicated kidogo, lakini haitaweza kusaidia sana. Lakini nikamuuliza kama anaweza akawa na access na anauelewa kidogo pia wa kuhusiana na Microsoft Publisher. Akaniambia ya hapo hata katika Publisher ana uwezo wa kujaribu. Kwa hiyo niliweza hii hapa ndio niliweza kuitoa au kwa idea na kuipeleka wapi? Na kuipeleka katika Publisher ili aweze kupata kile ambacho anakihitaji. Na hapa tayari tunaweza kaona ni kwenye Publisher ambapo nimeshafanya au nimesha design hii template yetu ambayo nitamtumia mteja na yeye ataweza kuiangalia, aangalie ni katika jinsi gani au katika mfumo gani imekaa vizuri. Na hii ni editable ambapo unaweza ukaona hapa ilivyo, una edit majina kwa namna hii. Kwa hiyo mimi hizi huwa sio kwamba huwa natumia kudesign mimi, hapana, huwa situmii. Lakini kwa kuwa mteja alikuja ana shida na hiyo, nimeweza kumtengenezea kwa kutumia hii Publisher. Lakini mimi na design kama hii certificate huwa na design kwa kutumia Adobe Illustrator. Sasa bila kuchelewa, twende tuwe wote. Hapa nitakachokifanya, nitaanza from the scratch baadhi ya vitu ili tuangalie inakuwaje. Kitu cha msingi zaidi ni kuangalia, ni kuweza create background. Hii background niyo create hapa, nime create kwa kutumia Illustrator, lakini kwa njia ya kwako wewe kama hujui Illustrator au Photoshop, una uwezo wa kwenda katika sites ambazo zinauza background au ambazo zina free background, ukadesign, ukatu download background yako ambayo utakuwa umeipenda ukaja kuitumia katika design yako. Kwa mimi hii ni design ambayo au ni background ambayo nilitengeneza katika Illustrator. Baada ya kuitengeneza, tunaweza tukaona ni background gani ambayo nimeitengeneza kule. Kwa mfano nikifungua hapa kwenye project file, naweza nikaona, tunaweza tukaona ni jinsi gani hii background yetu ambavyo nimeitengeneza. Kwa nimeifungulia huku, nikiileta hapa nina screen mbili za kufanya za kudisplay. Kuna ambayo na display na nyingine nafanyikia hapa. Kwa hiyo ni background yangu ambayo nimeitengeneza hii, ambapo sasa nitakachokifanya hapa mimi ni swala la kuja naweka text. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitarudi katika publisher hapa. Baada ya kurudi kwenye publisher hapa, kwa sani page natakiwa ni create new page hapa, ambayo nitakuja kwenye page nitasema insert blank page. Hii hapo itakuja namna hiyo blank page. Baada ya hapa nitakuja kwenye picture, nita click kwenye picture hapa. Nikisha click nitaenda sehemu ambako nimesave nini? Nimesave hiyo hayo material yangu ili niweze kufanyaje? Niweze kuyachukua na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa Nita search hapa sehemu ambako nimeweka hiyo ili niweze kuchukua hiyo background yangu. Nitafute sehemu ambako nimesave hapa kwenye job vacancy, nitaichukua, nitaiclick, nitasema insert, namna hii itakaa. Kwa hiyo baada ya kukaa namna hiyo nita adjust ili iweze kufiti vizuri. Umeona, nitashikilia engo, shikilia engo hivi na scroll hivi na scale, nashikilia engo na scale ili iweze kujaa vizuri hapa. Kwa hiyo na wewe utafanya kwa design hii kama ambayo ninafanya mimi. Kwa hiyo ina maana background yangu itakuwa tayari imeshafiti hapa tayari. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja nitaanza kuingiza maneno hapa. Na njia nyepesi, tuna uwezo wa kuwa tunakuja tuna copy katika hii ya mteja, tuna paste hapa. Ni njia mojawapo ambayo itakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo baada ya hapa nitakuja hii sehemu ya hapa ni home. Nitakuja sehemu ya text box hapa, draw text box, nita draw hapa namna hii. Baada ya kudraw hapa nitakuja katika word yangu hapa nitacopy hii this certify, this is to satisfy, nitacopy, nita right click, nitacopy. Baada ya kucopy hapa nitakuja nitafungua katika publisher yangu, nita control V, nita paste hapa. Baada ya kupaste nitahakikisha kwamba hii iko center namna hii. Kwa hiyo fonti yangu nitakayoitumia nitatumia Times New Roman, ndio nitakayoitumia hapa. Nitajaribu kuscale ili nihakikishe kwamba inakaa vizuri, haijala nafasi namna hiyo. Namna hii kidogo. Alafu nitakachokifanya kitu kingine, nitaziselect hizi hapa, nitakuja sehemu ya hapa nitaongeza size kidogo namna hii, nitasema hapa inatosha. Alafu nitashikilia nje kwenye huo mstari, nitaibeba nitaiweka hapa. Hiyo nimemaliza. Baada ya hapa nitachukua hii, au na uwezo wa kurudi hapa katika home nikachukua nyingine text box. Baada ya kuichukua text box nitakuja kuandika sasa jina langu ambalo nitaliweka hapa. Na katika jina langu hili nitakuja hapa nitakopi, au bila kukopi ni mfano tu create tu jina. Nitakuja taweka herufi kubwa capital letter, nitaandika Boniface labda Mwalike. Nitaselect zote hizo. Baada ya kuselect nitakuja hapa nitaipa Times New Roman hivyo. Nikishamaliza kuipa Times New Roman nitakuja hapa nitakuza hiyo, lakini sasa nitaiweka text yangu iwe inakaa center hapa. Alafu na hili jina nitalibold ili liweze kuonekana likiwa ni kubwa kwenye style ya namna hiyo. Lakini pia nitajaribu kufanyaje kuscale namna hii. Sawa, nitaskeli namna hii, hapo ndo center kwangu. Kwa hiyo nitaacha gap hapa na hapa ili iweze kusomeka vizuri. Baada ya kumaliza hapa, kitu kingine ambacho nitakachokifanya, nitahakikisha kwamba hizi kwanza hapa ni align haijakaa center yangu ya namna hii. Nitakachokifanya, nitakuja nicholee mstari hapa chini, nichore mstari ambao utakuwa umefanyaje, unaonesha vizuri hapo jinsi nilivyotenga. Nitakuja katika insert, nitakuta katika shape, nitakuja line hiyo, nitaichukua line, alafu nitafanyaje, nitashikilia shift, alafu nitachora hapa huo mstari wangu namna hiyo. Kwa nikishamaliza kuchora mstari wangu nitauleta ili uweze kufanyaje, uweze kufiti vizuri hapa. Lakini baada ya hapo nitakuja hapa hapa sehemu ya shape outline, nitakuja hapa katika white, nitafanyaje, badala ya hii nitaweka moja, alafu nitaupeleka juu namna hii. Kwa hiyo hapa tunaona jina tayari tumeshaandika hapo. Baada ya hapo nitakuja kwenye draw text ya kwangu, nitachora hapa namna hii. Nitakuja kwenye word, nitayaselect haya maneno yote, nita right click, nitacopy.
Alafu nitarudi kwenye publisher, nitakuja hapa, nitaclick hapa, nitapaste. Baada ya kupaste hapa, nitaongeza huku ili maneno yaonekane hapa chini, yaweze kuonekana vizuri. Kwa nitakachokifanya, nitakuja nita drag hii ili niweze kufanyaje, ili nitafute center yangu, maneno yasilalie upande mmoja. Alafu kitu kingine nita select haya maneno control A, nitakuja hapa nitaandika font ambayo nitaitumia ni Poppin hivyo right, alafu nitaondoa bold hapa. Nikishaondoa bold, nitakachokifanya nitavuta chini kidogo namna hii tena niweze kuona. Alafu nitakachokifanya pia kitu kingine, nitakuja haya maneno nitaya select yote, nitakuja hapa nitapunguza nini? Nitapunguza size. Lakini kama tunavyoona ni kwamba yako wapi? Kwenye align haya hapa, sawa, yako mbali mbali. Kwa nitakachokuja kifanya kingine, nitaya select yote. Baada ya kuya select nitakuja hapa, sawa, nitaangalia nikiweka moja imepanda kidogo, tarudi tena hapa alignment, nitakuja kwenye line spacing hapa. Kwa hiyo kwenye line spacing hapa nitaweka 0.75, sema okay. Unaweza ukaona hii size kwamba inatosha, lakini haya hapa nitaipa bold na haya hapa nitayapa nini? Nitaya bold namna hii, alafu nita scale kwa hivi. Nita scale, nitaivuta tena kidogo chini ili haya hapa yaonekane. Kwa hiyo nikimaliza hapa nita release namna hii, maneno yetu tunayaona ambavyo yamefanyaje, yamekaa kinamna hiyo, yamekaa vizuri kabisa. Baada ya hapa nitakachokifanya kitu kingine, nitakuja kwenye text hii hapa, nitachora hapa text ndogo tu namna hii, sawa. Nitakuja nitakopi hii hapa name, nitakopi hapa, sawa, copy, alafu nitakuja kwenye publisher yangu, nitafanyaje? Nitaklik humo katikati, alafu nitapaste namna hii. Kisha paste hii nitairudisha nyuma kidogo, sawa, alafu nita change hii hapa, sawa, font style nitaipa Poppin namna hii, alafu nitaiacha ikiwa ni nini? Ikiwa ni bold namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa nitakachokifanya hapa nitacopy control C control V, sawa, alafu nitakuja nikisha control C control V, text yangu ni hii hapa. Nitakuja nitaipandisha hapa, click hapa kwenye mstari hivyo, alafu nitaipandisha namna hii. Hapo tayari imefanyaje? Imelingana. Alafu nitashikilia shift, alafu na kuelekea wapi? Kuelekea huku kulia, kulia kwangu. Na hii nitakuja nitafuta, sawa, nitafuta hii, nitaandika neno signature, sawa, nitaandika neno signature hapo, nitaandika signature, nitaweka hiyo namna hii. Baada ya hapa hii nitaifanyaje? Nitaisqueeze namna hii, alafu nitaisqueeze namna hii, nitaclick hapa ku release hivi na kuiselect, nitapeleka mpaka hapa. Kwa nitakachokifanya hapa, nitakuja hapa chini, nitacopy hii hapa, control C control V, nitalinga, nikishamaliza nitayaselect haya maneno hapa, nitashusha chini hapa, alafu nikishashusha chini nitaivuta kidogo, nitakuja katika C hapa, nitaselect haya maneno haya hapa, sha select, nitacopy, nitakuja hapa kwenye publisher yangu, nitaselect haya, nitasema control V, alafu nitayaselect pia, nitasema font style nitaipa Poppin, alafu ibaki hivyo hivyo kama ilivyo bold, lakini nitakuza kidogo ili niweze kuona wapi, kuona huku. Kwa hiyo baada ya hapa nita release namna hii, lakini hapa nitaongeza space kidogo namna hii ili niweze kumaintain hapa na hapa white space yake.
Na hapa nitakachokifanya nitachukua hii nitaisogeza mbele kidogo namna hii. Sawa. Baada ya hapa nitakuja hii pia nita control C, nita control V. Nikishamaliza nita select hii ya chini. Sawa, nitaiselect, nitaishusha hapa. Okay. Alafu hapa nitakuja nitaandika tarehe ambayo alikuja na mwaka ambayo amefanyaje, amehudumu. Nitaandika date. Sawa, 03/03/2023. Huu ndo muda ambao alihudumu huyu mtu. Baada ya hapa nitakuja tena nije hapa ni control CV, alafu niishushe chini. Control CV, nichukue hii ni select niishushe hapa chini, alafu nitakuja nitakopi hili neno ili hapa nitalikopi. Sawa, nikishalikopi nitakuja hapa nitaselect, nitasema control V, alafu nitaliselect tena nitachange nani yangu hapa, pop-in ndo style yangu ninayohitaji, alafu nitapunguza mpaka hapa namna hii. Kwa hiyo nikishapunguza hivi, kuna mambo machache ambayo yamefanyaje, yamebaki tu ni kwa ajili ya kumalizia designing. Hii nitaileta hapa. Sawa, nitakuja hapa katika shape nitaichukua line, nitachora hapa. Sitaki iwe na mambo mengi sana namna hii. Nitachora hapa, nitashikilia shift hiyo niweze kupata mstari ambao umenyooka mpaka hapa, nitaachia. Lakini baada ya hapa nitakuja hapa kwenye white, alafu nitaipa moja. Kwa hiyo baada ya hapa nitarudi tena kuchora shape, nitachukua line hii hapa, nitakuja hapa pia. Sawa, hapa nitachora signature, haitakuwa sehemu kubwa sana hivi. Nitakuja katika shape outline hapa nitachora nini line yetu namna hiyo. Kwa hiyo nikishamaliza nitakachokifanya nitaselect hii hiyo na hii nitasogeza nyuma kidogo. Kwa nini nasogeza nyuma? Ni kuweza ku maintain distance ya hapa mpaka hapa na distance ya hapa mpaka hapa. Kwa hiyo na hizi nitaselect zote hizi, nitaselect hiyo, nitaselect hii, nitaselect na hii hapa, na zenyewe nitarudisha nyuma kidogo namna hii. Umeona? Kwa hiyo mpaka kufikia hapa unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo tumedesign certificate yetu kwa kutumia publisher hivi. Kwa hiyo hapa mteja ataweza kuchange jina lolote analolitaka na kuweka jina la kwake kwa kufuta. Mfano hivi atafuta, anaandika, umeona, jina analolitaka yeye, atachange tu tarehe anavyotaka yeye, signature akisha print atasaini hapo, lakini kama mwaka ukibadilika na change hapo na tarehe ana change mwenyewe. Labda huyu na huyu nani nini HR amebadilishwa, anabadilisha jina lake hapa. Hivyo namna hivyo ndivyo unavyoweza kufanya nini, kudesign certificate yako kwa mfumo huo. Kwa hiyo ukishamaliza utakuja effect nani file, utakuja kwenye save, utakuja kwenye save, utakuja hapa sehemu ya browse, utabrowse ni wapi unataka usave, labda ni hapa. Sisi tunataka tusave kwenye mfumo wa nini, wa picha. Una uwezo wa kusave katika mfumo wa document namna hii, ukasave kwenye mfumo wa template kwamba uwe unaitumia. Umeona? Kwa hiyo mteja amenihitaji nimpe template, nitampa, ataenda kutumia. Lakini pia una uwezo wa kusave katika mfumo wa PDF, una uwezo wa kusave katika JPEG na PNG. Ni option ambazo wewe unafanyaje, unazihitaji kutegemea na wewe ambavyo utakuwa unahitaji ili uweze kutumia. Asante, usisahau kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube kwa jina la Himax Afrika, kuturn on notification, lakini kucomment na kushare kwa watu wengine waweze kujifunza haya mambo. Lakini katika Instagram napatikana kwa jina la Himax Afrika. Kule jaribu kunifollow ili ninapo upload content zangu inakuwa ni nyepesi na wewe kujifunza na kupata kitu, tunaweza ili twende wote kwa pamoja.
Karibu kwa wakati mwingine. Kama una tatizo nipigie simu au unaweza ukawasiliana nami kwa njia ya WhatsApp au kupiga simu kwa namba 0623 47 59 74, 06 23.